Mazingira haya ni kweli, kama mimi hapa nayeongea hapa, mimi ndio baba ndio mama, sawa.
Ndio mama. Ndio.
Kwa maana hiyo nikija hapa wakati biashara ni ngumu, naamua kuchukua uamuzi, muda mwingine natembeza mtaani.
Ndio.
Nikija huku naweza nikashinda toka asubuhi mpaka jioni sijauza, sawa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ninapofika nyumbani, kama mimi ndo mlezi wa familia, sawa, mtoto kama ulivyosema, mwingine anahitaji daftari, watoto wanahitaji kula asubuhi na mchana, jioni, na tumeambiwa udumavu Iringa
Ndio. Umekomaa.
bila udumavu inawezekana.
Inawezekana.
Na je, inawezaje kuwezekana udumavu kuto kuwepo Iringa iwapo nitakuja huku na kurudi nyumbani sina kitu chochote cha kuipa familia?
Unadhani ni kitu gani tukifanya hapa mama tutaondoa hilo tatizo sasa?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niliamua kutembeza, lakini viongozi walioteuliwa ambao hatujawachagua kwa demokrasia, meza yangu wameitoa, na sio mimi tu, meza zetu pale hatuna.
Ndio. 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 Ndio.
Leo sasa hivi ukisema baada ya mkutano huu kila mmoja akakae eneo alilopewa kwenye meza yake, asilimia kubwa hatuna meza, na nisingeweza mimi binafsi kusema nitaweza kukaa hapa wakati nitarudi nyumbani bila kuwapa watoto wangu sehemu.
Ndio. Kwenye meza yake. Ndio. Ndio. Tukiamua kusimamia utaratibu wa kuhakikisha kila aliyekuwa na meza amerudishiwa meza, mnaweza kutulia kwenye meza zenu?
Tutatulia mezani, lakini mheshimiwa, mimi huwa nauza mali mbichi, nyanya, njegere, vitunguu na vitu vingine vitakavyojitokeza mbele yangu ili familia ipate kupata riziki.
Ndio. Sasa nikuombe kitu kimoja.
Ndio.
Jumatatu, afisa biashara, Jumatatu uje uweke kiti chako hapa. Jumatatu asubuhi. Yeye na wengine wenye hali kama ya kwake waje wakuone hapa. Kwa huyu mama ambaye yeye anasema anayo dhamira ya kurudi sokoni na kuacha kuzunguka kule, mimi nakuongezea mtaji wa shilingi 100,000 kwenye biashara yako.
Asante.
Sawa?
Asante.
Baki hapa. Sawa mama?
Sawa.
Ubaki hapa.
Sawa.
Siku ya Jumatatu asubuhi ukishamuona afisa biashara akakuonyesha meza, njoo ofisini kwangu pale, chukua kamtaji, nunua vitu vingine, ingiza mzigo hapo.
Jumatatu nitampeleka mtoto shule.
Jumanne njoo.
Asante.
Tumeelewana vizuri mamangu?
Ndio.